Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata na tunawapongeza wachezaji wetu kwa ushindi huu ambao tumeupata. Ni kweli kwa jicho la kawaida ni ushindi ambao tumeusotea kweli kweli, ni ushindi ambao tumeupatia tabu kweli kweli, lakini ni ushindi ambao una thamani kubwa sana kwa sisi kama Simba Sports Club. Usitegemee Simba ikacheza mpira mzuri wa kumridhisha kila mtu kwa aina ya ratiba tuliyokuwa nayo kwa siku za hivi karibuni. Tumecheza mechi sita ndani ya siku 15. Ni mashine pekee ndizo ambazo zina uwezo wa kucheza vizuri kwa kiwango kile kile katika mechi zote sita. Yaani unamaliza mechi, safari, mechi nyingine. Usitegemee wachezaji hawa wakacheza kwa ubora ule ule. Kwa hiyo ushindi huu wa leo sisi kama Simba Sports Club tunajivunia, haijalishi tumeupata kwa ugumu kiasi gani, ili mradi ni ushindi ambao tuna uhakika tumevuna alama tatu. Sisi Simba tunajivunia pakubwa. Tumecheza mechi ya kwanza tarehe 31. Hii leo ni siku 10, ni tarehe 15, manake ni siku 15 mechi sita, jumlisha kusafiri panda shuka za hapa na pale. Kwa hiyo lazima wachezaji kuna mchoko katika miili yao, na unapochoka maana yake ni kwamba unapoteza umakini na vitu kama hivyo. Nini tunafanya kama Simba ni kuhakikisha tunapata ushindi, ndio kitu ambacho tuna uhakika kila mwana Simba atafurahia. Lakini unacheza na timu gani? Unacheza na JKT Tanzania ambao wamekaa zaidi ya mwezi mzima wakiwa hawajacheza mechi yoyote, wakifanya maandalizi, wakijikosoa kupitia mechi za kirafiki, wakijiandaa, wana muda wa kutosha wa kuangalia wapi warekebishe, wapi waboreshe zaidi. Unakuja kucheza nao wewe ambaye umetoka kukimbizana siku za hivi karibuni. Usitegemee intensity yenu itakuwa sawa. Lakini JKT ambayo imefanya maboresho makubwa kwenye timu yao, tumeona hii leo maingizo mapya kwenye JKT, lakini ni JKT ambayo ina wachezaji wenye experience kubwa ndani ya ligi. Mmeona wakina Sabilo, mmeona wakina Mateo, wakina Shiza Kichuya, ubora walioko nao, wakina Machezo, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Sasa ukiwakuta wako fiti hao wachezaji lazima wakupelekee moto. Sasa nini kinatofautisha baina ya wao na sisi? Ni ubora na commitment, na ndio maana nafasi ambayo tumeipata Mwamba Chama akatupia, mechi ikaishia hapo. Wao wakapata nafasi nyingi, lakini ubora wetu sasa kupitia Ayubu Lakred ukatuweka salama. Mnyama anaondoka na alama tatu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Fredi, tuendelee kumpa nafasi kwa kiwango chake ama ngoma hamna?
Fredi ile ni mashine kweli kweli, ni swala la muda tu, na wakati Fredi anaingia tayari timu imeshakata na timu yote iko nyuma. Kwa hiyo sio rahisi sana kuona ubora wa mshambuliaji kwa sababu timu haiji. Kama unakumbuka kipindi cha pili karibia chote timu yetu ilikuwa nyuma zaidi, tukifanya kazi kubwa ya kuzuia zaidi ili tusiadhibiwe, na striker manake anakuwa isolated, anapata mipira michache. Kwa hiyo kwenye muda kama huu ambao ameingia, usitegemee maajabu makubwa sana, lakini mimi niwahakikishie tu kwamba Fred Michael Funga Funga ni bonge moja la mshambuliaji.
Sawa, mechi ya leo bila shaka itakuwa imetoa taswira pia ya mchezo wenu ujao dhidi ya Mtibwa Sugar Morogoro, CCM Jamhuri. Lakini baada ya mchezo huo pia kuna CAF Champions League, mnasafiri mnakwenda Abidjan, Ivory Coast. Pengine hii michezo miwili focus yenu ni nini na nini ambacho mnakiona mbele yenu kwa aina ya timu mnazokutana nazo, lakini pia kwa namna ambavyo nyinyi kwenye michezo kadhaa ya nyuma mmeonyesha ubora wenu kwa maana ya kucheza?
Ya, kwa sasa ukiangalia msimamo wa ligi ulivyo na pointi zilivyo, hazitupi nafasi ya kupoteza mchezo wowote ule. Tunahitaji kushinda kila mchezo ambao tunacheza. Yaani kwa sasa hatupaswi kutanua tena gap la pointi baina sisi na mpinzani wetu.
Nini maana yake? Ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo. Tuliachwa mbali kipointi baada ya kupata sare mbili dhidi ya Namungo na KMC pamoja na kufungwa, gepo likawa kubwa, lakini tumefanya kazi kubwa la kupangusa pangusa hapo na kupangua, hatimaye sasa gepu limebaki kuwa dogo. Sasa kilichobaki ni kwamba kwanza kumaintain hilo gepu, na ili umaintain hilo gepu lazima ushinde kila mchezo ambao uko mbele yako, wakati huo ukisubiri kukutana na mpinzani wako ili uje uliondoe kabisa hilo gepu. Kwa hiyo tunakwenda kucheza tarehe 18 katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Malengo yetu ni kupata ushindi katika mchezo huo. Mtibwa Sugar anasuasua kweli kweli, anapepesuka, hali yake ni mbaya, lakini timu kama hizo huwa zina ugumu wake kwenye kupata matokeo. Leo hii dhidi ya JKT hapa ilikuwa ukiangalia msimamo unaona unakwenda kucheza na kibonde, lakini umeona namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo hata Mtibwa Sugar mechi dhidi ya wao itakuwa ngumu, lakini nini Simba kinatupeleka Morogoro ni kuchukua alama tatu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu.
Nini ambacho kimewasukuma mchezo kupeleka Morogoro? Na Morogoro ndipo ambapo inatokea Mtibwa. Hamuoni kwamba pia mnaweza mkakuta majini yao yamechachamaa?
Mtibwa tumemfunga nyumbani kwao Manungu bao 4 safi kabisa. Kwa hiyo kumleta Morogoro mjini wala si tatizo hata kidogo. Muda mwingine eneo la kuchezea mechi ama uwanja hau determine ushindi, bali ubora uliokuwa nao. Kwa Simba Sports Club tuna uhakika hii mechi yetu hata tungeenda kucheza Manungu kule kule kwa Mtibwa sasa tungeifunga tu.
Majini.
Naam.
Hamutaki kutumia uwanja wa Chamazi. Mmeenda Morogoro na mcheza hapa Jenerali Isamuhyo. Masare amesema mnaomba kuutumia uwanja huu kwenye michezo nyumbani. Kuna ukweli? Mmevutiwa nao mlivyoona?
Kwanza ni uwanja mzuri, yule bwana anajitaga shetani. Namjua yule?
Upo.
Ndo shetani yule?
Anajiita shetani. Yule hapa jezi Yanga
Ndo anamtuma yule akamsumbue Mayele.
Ile shetani.
Tunatembea nao mumu.
Sasa akatuletea shida.
Sasa bana, swali ni kwa nini shetani amenivuruga?
Swali ilikuwa ni uwanja huu umewavutia?
Au wamekutumia na wewe shetani?
Mimi mwenyewe mtu hatari.
Umepagawa. Huyu ni mtu hatari.
Mimi nayafuga mengi mno kwa ajili ya ulinzi.
Huwezi kumwingia hivi. Tabata kule.
Huwezi kukaa hivi hivi.
Sasa mbona
Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja mzuri. Tumechezea mechi yetu hii leo. Kwanza tunawapongeza kwa kutengeneza na kukamilisha uwanja wao. Ni kazi kubwa kumiliki uwanja kama huo, na wao wamejitahidi, wameweza kutengeneza uwanja wao huo. Baada ya Simba kufahamu ya kwamba tunakuja kucheza Meja Isamuhyo, kila mtu akashika tamaa, Isamuhyo uwanja wa aina gani huo? Na hata jana baada ya kuja hapa kila mmoja akapigwa, yani sisi unatuleta hapa sisi, lakini hakuna namna, ndio uwanja wake wa nyumbani na umekidhi vigezo kulingana na mamlaka. Kwa hiyo lazima tuje kucheza hapo, na tuwapongeze JKT kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kuhusu uwanja wetu wa nyumbani sisi Simba Sports Club, mechi yetu na Mtibwa Sugar, mechi yetu ya Mtibwa Sugar uwanja wa nyumbani utakuwa Jamhuri mkoani Morogoro. Baada ya hapo tuna mechi ya kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas. Mechi yetu nyingine ya nyumbani itakuwa dhidi ya Tanzania Prison. Sasa hapo tutawaambia ni Meja Jenerali Isamuhyo, ni Azam Complex ama ni wapi. Kwa hiyo tupeni subira kidogo. Lakini Meja Isamuhyo ni karibu sana na nyumba. Sisi tunakaa hapo Mbweni hapo. Napojua kwetu. Ni hapo tu Mbweni yani.
Kilomita 2.
Hakuna mafuriko, hakuna mbu, kuna hewa safi.
Kuna majini.
Majini hakuna hapo. Kwa hiyo hawa ni majirani zetu. Kwa hiyo mazungumzo ya kijirani yanaweza yakafanyika, wala msiwe au hamjapapenda hapa waandishi.
Amani vipi?
Amani imetawala.
Amani Stadium.
Amani Stadium. Tutawaambia tu mechi inayofuata nyumbani ni dhidi ya Prison. Kwa hiyo tutawaambia tunakwenda kucheza wapi.
Naweza tukavuka maji.
Popote pale. Hii nchi si ya kwetu bana, msabaha.
Ahmed, kwa nini mnaukwepa Chamazi sana?
Rabaika. Hatukwepi. Tumecheza Chamazi.
Tumecheza Chamazi tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu. Yaani siku 15 zilizopita tumecheza Chamazi. Kwa hiyo huwezi kusema tunakwepa.
Sawa, Ahmed, siku zinazidi kwenda, Captain Fantastic John Bocco bado haonekani kwenye michezo. Zanzibar ulituambia ana majeruhi. Kwa sasa
Hajapona. Captain Bocco bado ana majeraha, na wakati huu ambao ana majeraha, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa na majeraha alafu akaambatana na timu, kwa maana ya kwamba akawa anafanya recovery ndani ya timu. Yaani huyo mtu una jeraha lake manake linakaribia kupona. Lakini kuna yule mtu ambaye jeraha lake bado, kwa hiyo anakuwa hayupo kabisa na timu. Mfano Onana. Onana ana jeraha, lakini kila tunapoenda tupo naye na ana train na timu. Captain Fantastic John Bocco yeye vile vile ana jeraha, na kwa mantiki hiyo jeraha lake halimruhusu kuwa na timu. Kwa hiyo kwenye kufanya mazoezi anasimamia vijana wa under 17 wa Simba Sports Club.
Kama alirudi afaonekani tena.
Ya, naye yupo katika recovery session, bado hajakuwa sawasawa kuweza ku operation aliyofanyiwa Kramo ni kubwa mno. Sio ni kama ile aliyofanyiwa Dilunga ambayo akakaa nje almost miezi 8, ndio hiyo hiyo ambayo amefanyiwa Kramo. Kwa hiyo anahitaji muda wa kukaa sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tusimuone msimu huu Aubin Kramo.
Na msimu wenyewe umeisha, msimu wenyewe umeisha huu. Muda si mrefu tunatundika daluga hapa. Tunatangazwa mabingwa, msimu unaisha.
Hivi ikitokea Pyramid wakampa mkono kwa heri Pyramid wakampa mkono kwa heri.
Nani? Nani?
Fiston. Kwa mahitaji ya kocha mnaweza kumchukua?
Hatuwezi kuzungumzia usajili sasa hivi ndugu yangu. Lakini ni mshambuliaji mzuri, kila timu ingependa kuwa naye, si ndio bana? Kwa hiyo sisi tunachopaswa kufanya ni kumwombea afanye vizuri na kumtakia mema. Usimwombee mtu mabaya afeli ili umuopoe. Muombe mabaya afanikiwe. Ikitokea ameshindwa mwenyewe basi atakuwa lakini wewe kama sisi Simba Sports Club tunavyosimama nyuma kuwaombea dua wachezaji wetu. Mfano Pape Sakho tunamtia moyo kila siku, kaza mzee, toka katika hiyo ligi usogee juu zaidi. Kwa hiyo ni maombi tu, ni maombi tu, ni maombi tu.
Shukrani.